Baada ya kufifia kwa janga la korona, mashindano ya kimataifa ya ngamia katika kaunti ya Samburu yamerejea kwa bashasha kubwa. Mashindano haya yamekuwa sehemu ya utamaduni wa jamii za wafugaji kwa miaka mingi, na makala ya mwaka huu ni makala ya 31. Magavana wa kaunti za Samburu, Kajiado na Narok walifika kufungua rasmi makala haya. Wenyeji nao walijitokeza kiasi cha haja kukata kiu ya kutazama mashindano haya ambayo waliyatamani kwa muda. Mashindano haya yametajwa na gavana mwenyeji Lati Lelelit kama fahari ya jamii na taifa.
Culture in Kenya, you might not know this, is the number 2 tourism earner in Kenya. It's only second to our parks and our wildlife. It's actually ahead of our coastal and beach tourism. So we don't take culture for granted because it's a big source of tourism to this country. It's a big source of revenues for our counties and our country, and that's why we're here. We want to welcome all Kenyans every year to this great event.
Magavana wenzake waliofika akiwemo Joseph Ole Lenku wa Kajiado na Patrick Ole Ntutu wa Narok wamesema mashindano haya yamekuwa kigezo muhimu cha kuhamasisha amani na maridhiano baina ya jamii zilizohasimiana.
It is something to celebrate that people who have been feuding are finding alternative sources of livelihood in form of cultural tourism.
We are also encouraging other communities in Kenya to also have their own days where Kenyans celebrate the uniqueness of their culture, the uniqueness of the way of life. And I think by doing that, we will be able to make sure that all communities in Kenya coexist peacefully.
Watalii waliofika nao pia walieleza furaha yao kuwa hapa.
Fantastic day, a fantastic race. Amazing to see the town of Maralal, the surrounding landscape, learn more about the Samburu people, their culture.
Grateful for this amazing experience. It was such a nice thing to ride a camel. I haven't even touched one before actually, and now I got to participate in the race, which is amazing. I'm so grateful for it.
I've never been on a camel race, but I decided this is, why not try this time, and I tried and I won, and encourage Kenyans. It's not just for internationals, it's for all of us.
Mkuu wa mawaziri aliye pia waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi anatarajiwa kuhudhuria maonyesho hayo hapo kesho. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.